Hi guys, welcome back to my channel. It's your favorite girl Lily of all time. Asanteni sana kwa wote ambao mnaendelea kusubscribe, kucomment and share on my channel. God bless you all. Nisamee sauti yangu haiko vizuri sana, ina scratch kwa sababu I got this kifua. Kwa hiyo inafanya sauti inakauka. So you guys forgive me. Right, let's go direct to the point of this video. This video today I'm going to kuonyesha namna ya kupaka wanja wa lulu kwa kutumia wanja wa kawaida. Huu wanja wa kawaida. Too bad mimi siwezi kutumia ule wanja wa kawaida, ule wanja wa pro, wale mapro wanaotumiaga. You guys understand, right? Sasa mostly I usually use this one. Huu ndio wanja ambao natumiaga kwa ajili ya nyusi zangu. Unachotakiwa kufanya ili uweze kutumia wanja, kwanza make sure kwamba nyusi zako zimetindwa au kama hazijatindwa lakini zimekaa kwenye in a nice way, in a nice shape ambayo unajua unaweza ukai shape ikakaa vizuri. Lakini mostly make sure kwamba nyusi zako zimetindwa na ziko shagala bagala. Pili, unatakiwa uwe na mswaki. It's depend ni mswaki wa aina gani. Mimi ndo mswaki ninaotumiaga mara nyingi. Yes, mswaki huu hapa. Au kuna wengine wanakuwaga na vile ni kama vitana vidocho kwa ajili ya nyusi, unaweza ukatumia huo. Pia uwe na kioo chako na wanja wako. So this is the very quick way ya kupaka wanja wako and ni nzuri kwa ambao ni wale ambao ni new beginners kwa kwenye kupaka wanja, ambao ndo their first time doing this, hawajawahi kufanya au they want to learn. This is the most easiest way to learn. Please guys forgive me, my voice is not that good today, but bear with me. Yes. Okay, first thing what you're supposed to do is chukua hiki mswaki wako uchane nyusi zako kama zinavyokaa. Unajua kila mtu nyusi zake zina namna ambayo zimekaa. Kama za kwangu hapa hivi zimepanda, huku pembeni huku za huku mwisho zimelala. Kwa hiyo chana inavyotakiwa. And then after that chukua wanja wako usikoleze sana, and please guys make sure kwamba hukolezi wanja, yaani haukolezi ile ndii ukachora kama unachora kwenye nani zile picha za shule zilizokuwa tunaambiwa tuchore contours na maps. Hapana, we don't do that kwenye uwanja wa ili tunaopaka. Unatakiwa uchore kawaida, tena huku mwanzo ndio unatakiwa usikoleze kabisa, this way, haugandamizi. Kwa hiyo utaishape kwa chini kama nyusi zako zinavyoenda, utakuja kwa juu, lakini huku juu make sure kwamba hapa mwanzoni it's either usichore au uchore kwa mbali, those two things. Kama unaweza ukichora itakaa vibaya, au usipoichora inaweza ikasaidia pia isikae vibaya. Kwa hiyo it's either you do those things, usichore au uchore kwa mbali sana. Mimi nachoraga lakini kwa mbali. So guys, you see nimeshapaka wanja wa chini na huu wa juu, lakini mwanzoni I make sure kwamba siikolezi. After that, unachotakiwa kufanya ni kufill it in just like this, ila pia usikoleze. Kwa hiyo utafanya tu hivi. Na huku napo utafanya the same way. Ila hapa mwanzoni what I say is usikoleze. Ukikoleza they say kwamba those people who ambao wanakoleza hapa mwanzoni they are called psychopath. Like they are psychopath. I don't know why they say that, but that's what people say. Kwa hiyo unatakiwa huku mwanzoni usipakoleze, jamani, usikoleze. Hii ndio point kubwa hapo mwanzoni, usipakoleze, especially ambao tunatumia wanja wa penseli. After that, all you have to do is to brush it like this.
Brush it. And the other side, you do the same. You brush it. You see, very easy. Not it's a less than 5 minutes and you're done. Well, this is how I do my eyebrow hivi kama mnavyoona, in a very quick way. Alafu natumia tu wanja wa penseli, sitaki complications za kutumia sijui wanja wa nini nini. No, we don't do that. Thank you so much guys for watching this video. And then let me remind you guys, pia angalia na skin tone yako, your skin color. Huwezi ukawa na rangi nyeusi ukatumia wanja wa brown kabisa huo. Tumia ile brown ya mwisho, au ukawa mweupe ukatumia ile brown ya mwisho. Hapana, angalia wanja ambao utaendana na rangi yako. Eyebrows hazitakiwi zikolee kama umepaka piko. And I know some of you guys natumia wanja wa black kuchorea eyebrows. No, we don't do that. Eyebrows hatutumii wanja wa black. Maybe if you have a black skin color, I think that goes with your skin. Lakini kama you are brownish, you're like wanasemaga watu weupe, hautakiwi kutumia black eye pencil kwa sababu wewe ni tayari una rangi. Ukisema utumie wanja mweusi itakufanya yani si inakaaje kama wale watu wa zamani ambao walikuwa wanacholaga piko. Unaona, you don't have to do that. Thank you guys for watching this video. Let's meet another time. It's your favorite girl Lynn, and thank you kwa kunivumilia with this baddest voice, because my voice is so bad today. Forgive me, you guys. Hopefully you guys are taking care of yourself out there na hii coronavirus thing. Don't forget to wash your hands, sanitize them. If you don't have something to do outside which is not important, just stay at home. Sababu tupunguze msongamano huko barabarani, kwenye magari, kwenye nini. Stay at home kama unajua kwamba it's not important for you to go out. Take care of yourself, jitahidi sana kula vitu vya vitamin C. Make sure unatengeneza zile juice za kuongeza vitamins in the body, immunity body. Kama machungwa, tengeneza juice zile za lemon, ginger and garlic. Make some of them at home. And I'll just nitatengeneza video ya kuonyesha namna gani unaweza ukatengeneza hizo juice at home or what to use. Sawa, ili kuweza kuendelea kuboost our immunity. Sawa guys, thank you so much for watching this video. Let's meet another time. So bye bye.